Na mtazamaji wa KIDANISTARS, leo April 9 mwaka 2020, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika GSM Balaa yatenga bilioni 1.5 kuibomoa Simba, Shishimbi atajwa, kila kitu fresh, Dr. Msolla afikiwa mabadiliko, habari katika ukurasa wa pili. Molinga anasema tulieni, tiketi ya CAF kwa Yanga bado ipo. Mzamiru na Dilunga wapigwa pini Simba, habari inasomeka pia. Lakini Mourinho matatani England, habari katika ukurasa wa 18. Kagere Okwi watajwa Hispania, lakini msome Papi ndani, habari pia unaisoma katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwanaspoti. Mwanaspoti kimataifa limeandika noma sana, bosi wa Udinese afikiwa ligi ya England msimu huu inafutwa. UEFA nayo yasema lengo ni kumaliza ligi na hatuwezi kutoa pendekezo la aina hiyo kwa vyama vya soka. Lakini katika tetesi za mastaa majuu ni Werner ananukia kutua huku Liverpool, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tuliache Mwanaspoti tugeukie kunako gazeti la Sport Extra. Katika ukurasa wa mbele limeandika kishindo cha GSM Yanga bara kufanya usajili wa kutisha, sasa mishahara posho kambi uhakika, habari imeandikwa hiyo. Sure boy Yanga ni swala la muda tu, habari pia inasomeka. Lakini Mkude amvuta kiungo mpya Simba Sports Club, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Sport Extra. FIFA yaingilia usajili wa MAKAMBO Okwi Bongo, habari pia inasomeka katika gazeti hili. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika bajeti TAMISEMI yajikita kuboresha elimu na afya, mabilioni yatengwa kujenga shule, maabara, hospitali na zahanati, habari katika ukurasa wa pili. CAG yafichua matatizo sekta ya maji, habari pia inasomeka hiyo. Lakini vita ya corona yapewa shilingi bilioni 6, daladala da kupewa sanitizer, habari pia inasomeka hiyo. Mwingine akutwa na corona, hospitali zatakiwa kutenga maeneo maalum, habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Mwananchi michezo limeandika FIFA yaziokoa klabu za ligi kuu, kinara wa mabao ligi kuu ya wanawake atuma salamu nzito, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika kina Mbowe wakata rufani mahakama kuu, ni kesi ya uchochezi waliokamuliwa mamilioni koti ya Kisutu, habari utaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Anyonga mkewe hadi kufa naye ajinyonga, waacha watoto watatu, habari katika ukurasa wa 3. Mafanikio miaka 4 ya JPM, TAMISEMI yaanikwa, habari pia imeandikwa hiyo. China na wadau waipiga jeki Tanzania janga la corona, habari katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Nipashe michezo limeandika Kadoguda afunguka mabilioni ya Mo, haeleza fedha si tatizo kwa mwekezaji huyo, asisitiza mabadiliko yanahitaji muda na uvumilivu. Lakini Yanga yamsafilia Kisinda, habari pia inasomeka katika gazeti la Nipashe michezo. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika Rostam atoa shilingi bilioni 1 kukabili corona, zitanunua vitakasa mikono kwa wapanda daladala Dar es Salaam. Zanzibar mgonjwa mmoja ongezeka nchini. Majaliwa asema 396 wapo karantini. Serikali yatoa msimamo wa mkopo wa WB kusaidia elimu na wanafunzi wanaopata mimba, habari katika ukurasa wa 7. Bajeti TAMISEMI yajikita kwenye elimu na afya, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika serikali yatoa mwezi mmoja mshindi wa BSS alipwe, lakini email aiweka njia panda Yanga, habari inasomeka hiyo. Corona yamliza Rose Ndauka, habari pia inasomeka katika gazeti la Mtanzania michezo. Mtazamaji wa KIDANISTARS, hayo ndio ambayo nimekukusanyia leo katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.